Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che. Jezi kwa kweli nimeziona hapa nilipo, nimechanganyikiwa. Tumeleta jezi ambazo kwa kweli Simba Sports inaonekana kabisa kweli ule ubora wetu ndio unazidi kuonekana kwa kiwango cha hali ya juu. Futi 19,500 kutoka usawa wa bahari. Wana Simba Sunderland the One Horn ametutendea haki kupita maelezo. Jezi safi, jezi mukide, yani una enjoy mwana Simba kuvaa. Na kesho kwenye sherehe ya jamaa zetu natakiwa wana Simba wote hakikisha tumevaa. Mimi na ndugu yangu Pasi Milioni kesho tutakuwa pale Big Bone Mbagala kwa ajili ya kuwauzia jezi wana Simba waje kwa wingi wapate uzi. Usikubali kukaa nyumbani, usikubali kukosa jezi ya Sunderland. Kwa kweli ni babu kubwa. Sijui tulichelewa wapi jamani na Sunderland wetu. Yani nasikia raha. Yani jezi nilivyoiona sisikii njaa. Leo sili, kesho sili, kesho kutwa sili. Kwa furaha niliokuwa nayo kakangu nimefurahi mno kupita maelezo.
Kwa hiyo Pasi Milioni leo hauli, kesho hauli, kesho kutwa hauli.
Kaka nimefurahi mno. Jezi yani jezi ni nzuri, inavutia kana kwamba kama unaivaa hata kama utakutana na ule Israeli mtu wa roho hatochukua roho yako kakaangu.
Acha masiala Pasi Milioni.
Kaka acha hii jezi hatari, jezi babu kubwa, yani zinakaa kwenye bodi kaka, hata kama mazoezi una kaka, hii jezi ni bonge ya jezi, jezi mukide kakaangu hapa.
Acha wewe.
Jezi imependeza kupita maelezo. Tangu Tanzania imeanzishwa, tangu vilabu vyote vimeanzishwa, kwa mara ya kwanza ndo naona jezi nzuri kuliko miaka yote kakaangu.
Pasi Milioni zilivyotoka za watani zako watu walikuwa wanachagua mara ya kijani nzuri, mara ya njano nzuri, mara ile nyeusi nzuri. Wewe ukiziangalia hizi tatu hizo toka. Vipi na unasemaje?
Kaka, jezi zote mimi nimelizika naye. Wewe kuna jezi yote umeona hapa kwenye kiuno labda kuna mstari hivi kama alama fulani? Hakuna alama yote kwenye kiuno wala nini. Jezi safi, jezi ndo zinatakiwa ziwe hivi. Watu wote waje Simba Sports wapate ubora wa jezi. Na kwanza nampongeza Sunderland the One Horn hichi alichokifanya. Jezi zimekuja karibu mwezi mzima lakini haijavuja hata mara moja. Tofauti na kipindi kile tulivyokuwa na mjomba Chogelo, ingekuwa tayari watu washazijua jezi ziko wapi. Hakuna aliyojua, jezi imeanza kuonekana juu ya mlima Kilimanjaro na sasa hivi ndo tuko Sunderland on the one, ndo kama unavyoona ndugu yangu. Tuna enjoy na Simba, tunafurahi. Niliyowaambia ndo yale yale. Safari hii sio tule mtoli nyama ziko chini, hapana. Minyama mingi, mtoli kidogo kakaangu.
Bana, unadhani jezi ya msimu huu itaenda kuvunja rekodi ya kulingana na ya misimu iliyomalizika iliyopita?
Haijai kutokea hii hatari. Huyu Sunderland katuletea hatari, yani hatari hizi jezi. Mimi sijai kuona jezi kama hii kakaangu, hii jezi hatari. Ukivaa popote unakwenda, si uende kwa mama mkwe. Sana sana mama mkwe atakuamkia wewe.
Ha?
Mama mkwe atakuamkia wewe, yani atakuwa anaona kama kaja malaika fulani kakaangu.
Kama mama anakuambia kabisa shikamoo.
Lazima kuamkia, yani kama kaja malaika fulani.
Kisa jezi ya Simba.
Kaka hatari, hili balaa, Sunderland kaleta balaa hili. Hili balaa, jezi na viwango vyote, jezi na vitu vyote, jezi na viwango vya TBS na viwango vya UST, yani na kila kitu kilichokamilika kakangu. Hii jezi kakangu.
Nimesikia bwana wanakuambia utambulisho wa jezi ya leo umefanya siku ya wananchi kama iwe imepoa sana, watu wanasubiria jezi tu.
Wewe unasema leo, kesho ndo kabisa hiyo. Kesho ndo kabisa. Kesho wana Simba watulie, waingie Simba hapo. Mchezaji ambaye tegemeo Afrika kesho ndo tunamuona Simba Sports. Kesho unaenda wapi?
Pasi Milioni.
Kesho unaingia kwenye kesho. Kesho uende wapi? Tulia kwenye simu yako, angalia Simba tunafanya nini. Sisi ndo Simba blaza, tumeamua, tuko kamili gado, tumekamilika idara zote. Hatutishiwi na kitu cha aina yote, tumekamilika na tunajielewa. Viongozi wangu wanajielewa na nashukuru sana viongozi wangu. Asilimia kubwa pale wengi wamekula mkate wa sia. Wengi wamekula mkate wa sia na wengi asilimia kubwa wamezaliwa Ocean Road. Kwa hiyo ndio maana hata unaona asili haijavuja aina yote kaka. Nimeamini kumbe viongozi wangu wanaweza hata wakapata nafasi zozote serikalini kaka. Si unajua serikali kuna mambo mengi asili siri. Simba siri imezidi, hii imezidi ya Simba kaka. Huwezi kuamini. Mzigo umekuja karibu mwezi mzima. Hamna aliyojua. Hamna aliyojua. Sisi ndo Simba blaza, tukiamua jambo letu hakuna mtu wote wa kutuziua kakaangu. Tuko fire, tuko moto. Hii jezi tena nasikia 40,000. Hii 40,000 tumeamua tukuwapendelea wana Simba Sports. Kola kaka imekamata kaka hatari.
Kwa hiyo wewe Pasi Milioni uko unataka iuzwe shilingi ngapi yani?
Hii jezi ya kuuzwa 500,000 moja. Hii jezi moja 500,000, hizi tatu 1.5 milioni. Namshukuru sana mwekezaji wetu katutendea haki, kaangalia viwango vyetu vya mapato na matumizi na maisha yetu yalivyo, kaleta bei rafiki, bei elekezi. Kwa hiyo sasa ukiangalia hii jezi kwa timu kwanza gharama yake jezi nimepata gharama hadi jezi ile moja imepatikana imetumia 39,000. Sasa fikiria mpaka imetoka huko mpaka imefika hapa. Viongozi wetu wameamua kutupendelea tu pamoja na Sunderland the One Horn. Kwa hiyo nimefurahi, nimefarijika kakaangu.
Kwa hiyo unataka useme kwamba ile 35,000 kama 40,000 kama ni hela ndogo sasa iongezwe.
Nice Ajili ya Simba Sports ndio timu ya mpira na sisi ndio wenye nchi. Ukiwa mwenye nchi lazima upendelee wenye wananchi wako. Ndio hichi ambacho mnachokiona kakangu. Tuna enjoy, tuna fly.
Kwa hiyo timu ambazo zitakuwa zinakutana na Simba sasa kwenye msimu mpya ambao unakaribia kuanza, uendelee kwanza kupigwa kwanza kwenye mavazi, yani kwenye jezi kali kwanza.
Ndio maana yake ndio, yani ukiona vazi la Simba wewe tayari ushaumia. Vazi lenyewe umeumia, wachezaji wenyewe umeumia, sisi wenyewe mashabiki kama unavyotuona kama tulivyo. Mwana Simba tule kuku, tule kuku, tule kuku, pasi na shaka inayote mzee wa pasi milioni na enjoy na fly kaka, leo nimefarijika mno.
Hebu mwambie neno moja kwanza sana Leli pamoja na uongozi wa Simba kumkabidhi jukumu hili la jezi msimu huu.
Kwanza nashukuru sana viongozi wangu, namshukuru sana mwekezaji wetu, namshukuru sana Master Plan Turegeni, jopo zima, Murtaza Mangungu na wenzake wote, CEO wetu Imani Kajula, walichokifanya kweli tumeona yale aliyopata mafanikio makubwa Salimu Abdalla Mwene Turegeni alipokwenda zake tu kule FIFA, masomo aliyopata kaja kaletea wenzake, ndio hii tulichokiona. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi umoja wao na mshikamano wao, ndio hichi kitu ambacho tunachokiona. Hizi jezi zilivyo, kaka yangu wametutendea haki. Sunderland sijui tulichelewa wapi Sunderland. Sunderland alichotufanyia Simba Sports kwa kweli nimefarijika mno, cha kumpa sina, bali namwambia kwa Mungu azidi kuishi miaka mingi. Sunderland amenifurahisha mno, amenifurahisha mno, cha kumpa sina. Ningekuwa na mtoto mdogo mdogo ningempa Sunderland amuoe tu, awe nabii mdogo.
Kwani hauna mtoto mdogo ndugu yangu?
Yupo lakini mkubwa mkubwa. Sasa sio mdogo wa kumuoa Sunderland. Yuko dogo dogo, sio kwamba labda awe mkubwa wa kumuoa Sunderland.
Basi walikuwa wanaombea sana kibegi kipotee kisifike kileleni.
Au unaangalia sisi si ndio wenye nchi? Sisi wenye nchi. Zama za kibegi hizi hapa. Miela yetu wenyewe itakaa ndani ya vibegi. Tunajiamini. Kaka, sisi sio tena, tushatoka kule kwenye kaukankuvae. Tushatoka kwenye kaukankuvae. Naona kabisa hii tena itakwenda kule utopolo midabwada. Utopolo midabwada.
Bwana, jezi zile kama zimekata hivi zile jezi.
Hiyo biashara siwezi kusema mengi. Siwezi kusema mengi. Togo nitalitia nzi. Lakini wao wenyewe hata kama kusoma hawajui picha si wanaiona kakangu. Au uoni?
Au tuingie nayo kwenye siku ya mwananchi huo. Jezi ya Simba.
Nimezunguka Kariakoo. Sijaziona wakati kesho ndo sherehe yao. Sasa sijajua nini. Au ndo kisa mzee wa kutetema ndo kakimbia. Au kama Escudo wanaye mechi 22 assist 2 goli 2. Sasa wanachotaka nini kakangu?
Wanasema wanamwaga kesho.
Wanamwaga nani? Si mpaka akubali. Alichowafanyia akashikisha adabu.
Shukrani kaka.
Pamoja pamoja, fedha, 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 fedha. Fedha kaka, kama una fedha unadhalilika.
Ukiangalia uzi huu wa Simba unaweza kuingia sehemu gani zile za kiheshima heshima hivi?
Kaka sikufichi. Pamoja na Ikulu pana ulinzi wa hatari pale ukipita pale nje. Lakini kana kwamba ukisimama tu kwenye geti la Ikulu, wale mafande wenyewe wanakuambia ingia ndani, ingia ndani.
Na jezi ya Simba.
Ndio maana yake unaambia ingia ndani, mradi uvae, ukifika getini ingia ndani. Hakuna kusachiwa wala nini. Ndio Simba Blaza, tunajiamini kupita maelezo.
Jezi ya Simba ukiitinga Ikulu unaingia bila kusachiwa.
Ukifika tu pale getini kakangu, unaambia ingia ndani, ingia ndani. Uzi unavutia, uzi unapendeza. Mama yetu Samia Suluhu kwanza akiona uzi huu, na moja anasikia anapewa jezi yake.
Hapa na ndege kabisa.
Mama anajua atajitayarisha, anajua sisi tutakuwa tuna ndege tatu. Kutakuwa mama atatupa ndege ya wachezaji, ndege ya sisi mashabiki na ndege ya mizigo.
Basi shukrani kaka.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka akibebi mzigo.
Sema unyama ni mwingi. Tumeiona. Tumeiona. Hii hapa jamani. Mwali tumemwona. Mwali tushamwona. Tumeiona. Tayari tumeiona. Tunaiona jezi ya Simba. Tunaiona jezi.
Wana Simba! Jezi ni bora, jezi ni nzuri, jezi ni bora, jezi nzuri. Piga kelele!
Jezi unaendea Msimbani, unaendea bichi, unaendea kuolewa. Piga kelele wana Simba!
Jamani, jezi tumeiona hii hapa, mambo hadharani, mambo hadharani, jezi ya uhakika.